Jamhuri Dodoma, uwanja ambao unasubiri mnyama atue pale kwa wenyeji wake ambao ni Dodoma Jiji. Kwa namna ambavyo umemtazama Simba mechi alizocheza imekuwa back, back, back to back. Umezungumza na mashabiki wa Young Africans, wao wakaingiza kuwa mbanano wa mechi umefanya kiwango cha Young Africans kuwa kile kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold. Kwenu nyie limekaa vipi? Jana kikosi kimewasili hapa na leo kinaondoka kwenda Dodoma kwa ajili ya mchezo. Vipi, mnaingia huko kwamba wachezaji wanaweza wakawa na hali ya uchovu ama unaamini bado kikosi chako fitness kiko fiti na utakwenda kupata kile ambacho wewe unatarajia?
Kwanza TFF kwa Simba wao walalamikie na wawape kweli wapumzike. Na kweli ni watetee Yanga. Namba ya umri wa wachezaji wao miaka 45 kama mimi, haki wakitaka kupumzika. Na TFF watazame hivyo, wawapumzishe Yanga kwa sababu ni wazee. Hilo halina shaka. Liko wazi. Lakini Simba wanatuonea. Kiukweli sisi leo tunatakiwa tucheze mechi, tukipumzika kesho, kesho kutwa tucheze mechi kwa sababu ya mambo matatu ya kitaalamu. Kwanza, wachezaji wetu umri unawaruhusu kufanya hivyo kwa maana ya kuwajenga wao imara zaidi. Pili, tunahitaji muunganiko mkubwa kutokea hapa. Kwa nini tunataka muunganiko mkubwa? Sisi hatujaridhishwa na hichi ambacho tunacho. Yaani siku na watu wameanza kutuchambua.
Kiwango cha Simba bado.
Yaani kwangu mimi nasema kuna mara tatu ya hichi kinachokuja. Hii naiona shida. Lakini inatakiwa iwe mara tatu ya hii kwa sababu tumechukua watu ambao wanaweza kukupa hicho kitu. Sasa ili tupate kitu hiko na kwa sababu ya huu ugeni, tunatakiwa kupewa mechi mfululizo. Na nikwambie wajiandae Yanga B. Sababu timu ikiwa chini ya Mavunde, hii ni Yanga B. Si Dodoma Jiji kwetu ni Yanga B. Mimi niseme kweli kama Simba wanaona noma kusema, acha mimi niseme kweli.
Tafsiri yako ndio unasema.
Mimi nitakuwa najitoa mwanga katika baadhi ya vitu, sio tatizo. Tuko kwenye tasnia ya mpira. Sasa wewe ukichukia utakuwa na shida wewe. Sisi tunajua Mavunde ni nani katika Yanga. Na tunajua Mavunde ni nani kwenye Dodoma Jiji. Na ndio maana hatukuwahi kuwaonea huruma Dodoma Jiji. Sasa wenzangu kama wameona noma, tuambie Yanga B tunakuja. Kama tulivyokwenda kuwapa dozi watu wengine, tunayo na wao yao tumewaandalia. Tunayo.
Na wadau wanasubiri zaidi kuiona Simba kwenye viwanja vya ugenini, maana wanasema mmecheza kwenye pichi nzuri inayoruhusu boli kutembea
Ukiwatazama hao wachezaji wa Simba kasi waliokuwa nayo, nadhani labda kama utawaweka juu ya mawe. Na kama wanaona tunawafunga watu eti kwa sababu wametupa viwanja vizuri, tunaomba mechi Coco Beach katika mchanga kabisa, na hakika utoki.
pale, boli inatembea.
Shekhe, mimi napata hata kigugumizi. Wewe unawaonaje wale wachezaji wa Simba wanavyofanya? Macho ya wachezaji wa Simba, akili ya wachezaji wa Simba, uharaka na mahitaji ya wachezaji wa Simba. Achana na habari za viwanja. Wewe cha kufanya kama vile ulivyoniuliza juzi, unaona Azam wanakufa ngapi? Sina majibu wanakufa ngapi. Lakini hakuna sare kwa atakayepita. Na ikitokea ita miujiza, nirudishie mic nitakujibu mwenyewe kwa sababu mechi zitakuwa ishapita. Nakwambia sababu ilikuwa ni 1, 2, 3 kwa sababu mipira yetu kuna kamati ya ufundi imo. Na watu huwa wanaijua hizo kamati za ufundi. Na mara kadhaa huwa zinaonekana zina nguvu kwa sababu watu wanaruka mageti. Labda hiyo ndio inaweza ikanusuru. Tofauti na hivyo kutafsiri boli hakuna saizi Simba hakuna shekhe. Dodoma wajiandae Yanga B, si tunakuja kwenda kutoa dawa na lengo ni kuchukua namba kubwa mapema. Lengo la Simba ni kuchukua namba kubwa mapema ili kutangaza ubingwa lao na mechi 10 mbele, kwa sababu kuna maingizo mapya yatakuja dirisha dogo, yanaweza akakosa namba kwa ubora wa kiwango. Sasa tukichukua ubingwa mapema mechi 10 mbele, sisi tunachukua hawa nao kupitia mechi 10 msimu ujao watakuwa tayari na washakuwa imara. Si ndio malengo na msingi wetu kwa sasa, mechi 10 mbele tuwe mabingwa wa ligi kuu.
Kwa maana hiyo mkiwa mna mechi 20
Hivyo tunatangaza mapema tu mwaka huu, wewe jipange, sisi tutatangaza mapema.
raundi ya pili kwenye zile mechi 5 kwa hii 15, una uhakika kuwa utakuwa hujapoteza mchezo wa aina yoyote.
Hakuna atakayepata sare, nimesema brother. Hakuna atakaye, labda kama kuna mtu tulisema tunaweza tukamuonea huruma.
Lakini hodi unaiona hapa ya mwezi wa 10 tayari imeanza kubisha,
Kwa maana ya
kwa maana ya kwamba tarehe 19 kuna dabi ambayo wao pia wanasubiri kuja kukuuliza kwamba kwa nini unapata matokeo yao hayo, yani ni mbele ya hao hata kwao pia
si hawa wanaomba mapumziko au?
Young Africans.
Si ndio hao wanaomba mapumziko?
Sijajua kama wanaomba, ila ni wadau
Mimi awamu ya kwanza niliposema Yanga imeshuka, kuna mtu alicomment kaniambia wewe hujui mpira mshamba, Yanga mechi mbili unahukumu imeshuka. Wadau wanaosema imeshuka wapi?
Wao na maneno haya ya timu zetu hayazungumzwi tena viongozi, anatoka kwetu kwa sababu tuna macho ya kuona. Mpira ni mchezo wa wazi. Yanga imeonekana kushuka, nikasema itumie inachotumia au la. Sasa si wameanza kuomba, mimi na share nao wao, maanake wamenikubalia maneno yangu. Sasa nayaondoa, wapewe mapumziko. Mimi sinauliza, si hao wanaotakiwa wapumzike? Yaani wanatoka sare kwetu sisi. Brother, acha bwana, unapataje?
Hiyo tarehe 10.
Yaani unapataje? Hebu nipe hata huo mfumo au wapange basi, wewe chukua wewe muda, panga hata kikosi, hakuna suluhu kupitia hii Simba ilivyo upati, kwa sababu katika sifa kubwa ya Simba hii ambayo naiona leo, haijawahi kumwachia mtu amiliki mpira sekunde 55, haijawahi. Wewe ukae na mpira sekunde 55 utunaji sisi. Hatujawahi. Nani nikumbushe? Sekunde 55 unapiga pasi ngapi? Hii mali yetu tupe, alafu sisi tukuonyeshe unachezwaje, sisi tuje tukukose uanzishe tena. Hatuna huruma shekhe na mtu.
Mna tofauti ya masaa siku ya Jumapili, kwa maana saa 12:30 mtakuwa ninyi, lakini wao saa 3 usiku. Kwa KMC inaweza ikawa ni mchekea kwa upande wao kuzipoka alama 3 kutoka kwa wakusanyaji wa mapato ya Kinondoni,
Mimi siwezi kuwatusi Yanga sana kufikia kwa KMC. Yaani kuna muda nataka ni uheshimu mpira. Lakini kwa namna hivi wanavyocheza wanaweza kukosa matokeo. Lakini siwezi kuwatusi kupitia KMC. Yaani nikachukua karata nikaiweka kwa 100%, wanaweza wakanitukanisha KMC.
kwamba KMC anayumba.
Sababu KMC nao sio miongoni mwa yani kuna vilabu vingine unajiuliza Kinondoni mzigo upo, umeelewa? Lakini bahati mbaya sijui wanaendaga dunia ndogo na wale Manzese kuna baa sijui inaitwa dunia ndogo, mimi hata sielewi. Yaani mna kila kitu. KMC wanaweza wakanitukanisha, isipokuwa kwa namna vile vile ambavyo Yanga wanacheza, kama watakuwa ndo vile vile, hao watapambana na KMC na suluhu inawezekana au wakafungwa vile vile. Lakini siwezi kuwapa dhamana KMC kwa sababu nao hawaaminiki. Ila ukweli ulivyo kwamba Jafeti utatuoji watu wa Simba kipindi hiki kila siku, si ndio tutakuwa tunatamba tu, hakuna kitu kingine, kwa sababu si ndio tumerudisha ufalme wetu, si ndio tunafanya haki zetu, si ndio wenye msingi wa mpira wa Tanzania, si sio vyama vya wauni.
Lakini pia wao wanapata matokeo Young Africans. Kwa nini wasitambe na timu yao?
Hivi wewe unaweza kunikumbusha mwaka gani yani hata Yanga ikawa inaambiwa mbovu ikawa inakosa kabisa matokeo? Hakuna. Simba na Yanga huwa zinapata tu matokeo. Ila zinapataje? Unaweza ukajiona kuwa bora kwa sababu mwingine aliteteleka. Lakini tunaweza tukawa wote tuko bora, mwingine akaonyesha ubora zaidi. Umenielewa?
Kwa ndio hicho kinachotokea hivi.
Yes. Na hiki kinachotokea hivi sasa kikupangwa kwa bahati mbaya. Bahati mbaya tu. Narudia kusema serikali jamani ifanye hivi kunusuru soka letu. Soka la Tanzania hapa katikati limeharibiwa na wachambuzi. Mimi niseme haki. Wachambuzi wamekuwa wana tofauti na waganga wa kienyeji katika mpira. Yaani wanatabiri kupita maelezo. Wanatakiwa watuachie si mashabiki utabiri. Wao wachambue mpira. Sasa wachambuzi hawa wamewanajisi baadhi ya mashabiki wakajiona kama mpira vile sio mchezo wa kufuata. Wachambuzi hawa wakaruhusu mitandao ya kijamii yao kutukanwa na mashabiki. Nasema sio kweli, mchambuzi wa mpira aliyesimama sawa sawa hachukui tusi kwa shabiki, atauchambua mpira. Wachambuzi hawa ndio wameinajisi Simba juzi tu. Simba hii ipewe miaka 4, Simba hii ipe. Sisemi Simba imechukua kombe. Hii Simba ya miaka 4, wachambuzi hao wameanza kuichambua Simba inaimarika na inakuwa bora. Mlipopiga ramli ya miaka 4 mlikuwa mnasubiri nini ambacho hamkioni leo kinatokea? Tatizo hilo brother. Wawe na heshima. Kuna muda unaweza ukanunua timu hafla ukawa na matokeo. Kwani wale CBE si wamepanda daraja tu? Walikaa miaka 10 wakatwaa na kombe. Hivyo vitu vinawezekana. Basi wangeanza hivi wakasema, ni kweli Simba kuja kufanya vizuri kuwa na kiwango kile cha zamani alau tu miaka 3. Lakini Simba hii kuja kuchukua kombe, Simba hii kuwa vizuri, hiyo inapambana. Hizi timu zetu za Kiafrika brother zinahitaji uwekezaji mdogo, unapata matokeo. Ile kukaa muda mrefu ni kuyarahisisha matokeo. Wachezaji walionao Simba sasa wako muda mfupi na wanarahisisha matokeo. Ndio maana unatuona Simba tunatamba, na ikifikia tunatetereka tutarudi katika maiki tutasema Simba tumeyumba kwa sababu 1 2 3. Sasa hizi tunasifia, hatuna shida.
Tumalize na Dodoma, pamekaa vipi? Ushindi utakuwa ni mnono, ushindi utakuwa ni mwembamba, au unaheshimu dakika 90?
Nilisema Azam wakae nyuma ya mpira ili wasifungwe goli nyingi, na Dodoma wakae nyuma ya mpira ili wasifungwe nyingi.
Utaratibu ni ule ule.
Kaa nyuma ya mpira ili usifungwe nyingi. Tuna watu wanaweza kufasiri mpira kuliko unavyofikiri. Yaani Yule Mutale ana balaa ambao watu hawamuoni maskini, jukumu lake amepewa kupunguza watu kuwa wengi katika uwanja. Mutale mmoja ni watu wawili wa timu yako, otherwise watatu. Watategemea wakiwa wako imara watakuwa ni watatu, wakiwa wako sawa sawa watakuwa ni wawili. Chazi ya hoa mmoja sawa na wachezaji wako wawili, na kuonyesha haya tuzo hata moja hawana. Za mwezi mwezi zimeenda Msimbazi.
Ulikuwa na mchezo mmoja, unayo miwili tayari mkononi.
Nani si miwili kwa mitatu? Haina tofauti kubwa, ungechukua hata mchezo mmoja.
Lakini ile ilikuwa ni mwezi wa 8.
Mimi sijui
Tayari ulikuwa una mchezo miwili, yana mchezo mmoja.
mimi sielewi, nimesema ni miwili na mitatu. Watu wanaojua wanahitaji mchezo mmoja. Yaani kumpa mtu mchezaji bora hahitaji mchezo mwingi. Yaani mchezaji bora hatafsiriwi kwa mchezo. Ngoja nikwambie kwa mfano. Kuna mtu nadhani amepewa man of the match, sijui amepewa
Na naona kelele zimekuwa nyingi, kwa nini Pinpin apewe man of
kazi ya golikipa ukiulizwa kitaalamu usijibu kienyeji ni nini? Kazi ya golikipa ni kuzuia mpira usiingie.
kwenye nyavu zake?
Sasa kama kazuia mpira usiende katika nyavu zake, golikipa wa timu ya pili akacheza mipira mingi saving, lakini mpira umeenda kwenye nyavu, haya wape hao mchezaji bora kati ya makipa wawili unampa nani?
Huyu ambaye amezuia goli
Sasa unataka nini? Yaani unataka adake sana? Yaani kuna watu wajinga. Yaani unaamini kudaka sana ndio kunamfanya mtu akawa bora? Kuna muda kutoa sauti yake kuwarudisha watu kwa wakati. Umeelewa? Yaani mpira una falsafa kubwa. Tukisema nyinyi Yanga njooni tuwafundishe mpira, huwa tunasema tukimaanisha. Golikipa kama atakuwa anadaka sana, hawezi kusema na mabeki wanavuja akafungwa. Ubora wa golikipa huu unaanzia sehemu gani? Maana yake Kamara kuwa man of the match si tu kudaka, aliwapangaje mabeki zake kuzuia goli lake liwe salama. Kama hoja inakuwa saving, aliwahi kuwa golikipa bora huyu anamuita mdaka mishale nani, GGR, mnamuita GGR sijui
Diarra. Djigui Diarra. Jigi.
Umenisaidia kutaja. Aliwahi kuwa kwa clean sheet. Au umesahau? Akiwa kipa bora TFF wanaulizwa huyu kipa bora kwa nini? Wakasema ni clean sheet. Twende kitaalamu, clean sheet haipatikani na mabeki. Kuna muda linabutuliwa pira, beki anaingia anakataa mpira usiende golini. Kama clean sheet ziliwahi kumpa kipa bora, ni nani kati yao aliwahi kulalamika wakati saving nyingi zilifanywa na makipa wengine? Acha bwana, hawa mabingwa wa lawama wananongwa. Yule alistahili kuwa kipa bora, na sio alistahili, hata tuzo ya kipa bora inamhusu yeye. Si alisema golikipa wao amesema mwaka huu katika maeneo ambayo nimepata changamoto ni pale. Yaani kamsahau ule Matampi, sijui Matampi, anamwangalia ule mwamba.
Pinpin kama
Zaidi ya Spider.
na enjoy.
Na Kinondoni tumewatuliza tukamwambia huyu msimsumbue.
Watu wa Kinondoni.
Ipo mitoto kule Kinondoni, yani hiyo kazi yao kutuharibia wachezaji.
Wadau wanakusikiliza, wadau wanakufuatilia, lakini wapo wana Dodoma ambao wao pia wanasubiri burudani hiyo kwa siku ya hapo kesho. Lipi unalo Seifu kutokea hapa Buguruni kwa Kapelo, na unahitaji kuambia kabla hatujafunga kipindi chetu cha hii leo?
Nani hao wana Dodoma?
Wana Dodoma, wana Simba ambao wapo maeneo tofauti tofauti, maana utazamwi na wana Dodoma, dunia inakutazama pia.
Mimi nirudi mule mule. Mimi niendelee kuwaasa wana Simba. Yaani hilo swala huwa nawaasa sana. Waiunge mkono Simba. Na wana Simba wasiimbishwe nyimbo. Ili nimalizie. Mwaka jana wana Simba waliimbishwa nyimbo kwa timu yao ni mbaya na wachambuzi wa chai za Salamandatawa na viposho. Wana Simba wakaimba nyimbo hiyo kwa uwezo mkubwa, wakaiondoa timu njiani. Wakumbuke wana Simba, matokeo haya yanayotokana na Simba saizi ni kurudi wenyewe katika timu yao, yani kule kurudi kuiamini timu yao. Basi waendelee kuamini. Yani wasiumbe, wasithubutu wakayumba, watatuharibia timu. Wakumbuke kuna watu hawatutakii mema, kwa sababu kuna wenzetu wanatumia udhaifu huo kuiimbia Simba nyimbo mbaya, na wana Simba tunaitika, tunaimba nao chorus na verse, baadaye tunaiacha timu peke yao.
Peke yao.
Lile ni tatizo. Wao waendelee kuunga mkono Simba na waunge mkono kwa 100% kwa sababu hamna mtu alowalazimisha kuwa mashabiki wa Simba. Kwa sababu hawakulazimishwa, basi wafanye kwa hiari kama wanavyofanya. Na wanenepe tu, kwa sababu mimi nimeanza mazoezi, naona kitambi kinakuja.
Kwa unapunguza mwili.
Ukondi katika Simba, unaangalia mpira, unakunywa soda, unafanya ukondi katika Simba.
Haiwezi kapita puani, maana soda ina gesi.
Nani kakudanganya wewe?
Unaweza kukuta inapita puani ndugu yangu.
Nani wewe? Kwanza mwakani kuna wachezaji watatu sio kama tutakuwa nao. Na usajili wa wachezaji watatu, hisia zangu kabisa tunaweza tukapata zaidi ya bilioni 25. Mavambo hatuwezi kuendelea kuwa naye.
Kamara hatuwezi ende kuendelea kuwa naye, maana yake wanaweza wakanunuliwa na Manchester, Arsenal au timu nyingine huko, au hayo matimu makubwa ya Afrika. Umenielewa? Nimemtaja nani? Mavambo, Kamara na mtu aliyetajwa na Sky News.
Mapambo
Maana kuna vijana anaumiaga sana kwenye mtandao.
aua
Ananiambia nipe hiyo clip sasa nikununulie na bando. Tafuta.
kwamba aende akatafute mwenyewe. Hapo au mpigi na kitu kizito Seif. Sky News kaka, televisheni kubwa hiyo.
Atafute. Sana Ufaransa, sana. Na ilikaa chini ikawa inazungumza. Kwa hiyo
Inamtambua Charles Jean Ahoua, huyu ambaye yupo Simba Sports.
ndio. Tena nikwambie jicho alokuwa nalo ni hatari brother. Hata goli mbili walizokufa Azam wamehusika zote. Au nimekosea?
Upo sahihi.
Wewe utaniambia hakuna goli ambayo hatahusika. Na utampenda zaidi akichukua mpira kuanzia pale eneo, yani ameshavuka hii eneo la kuanzia mpira, anakaribia eneo la adui, akiwa nao pale mpira. Acha bwana, ndio hivyo, sina mpango tu, lakini ngempata dadangu nipate mjomba.
Bana, Seif anataka kumbakiza mbegu ya Jean Charles Ahoua hapa Tanzania. Tulikuwa Buguruni kwa Kapelo kuzungumza mengi kutokea hapa Darajani. Mimi nakukumbusha tu mwanafamilia, ili uendelee kupata burudani hizi unatakiwa usubscribe kisha utano on notification bell ili wa kwanza kupata arafa pindi tu taarifa hizi zinapokujia kupitia simu janja yako. Lakini nakusii na kukukumbusha kuwa ili uendelee kupata madini mengi mazuri kutoka kwa Seif, kuna namba zetu ziko hapo chini. Wasiliana nasi ambacho utatufikishia basi tutamfikishia Seif. Kutokea hapa Buguruni Sheli, si hatuna tena la ziada yetu, nukta tunawekea hapa. Wacha tukutane siku ya kesho tujue kipi hasa kitakachojiri majira saa 12:30, lakini saa 3 kamili, huku akianza Simba Sports katika ardhi ya ugenini pale Dodoma. Lakini usisahau Young Africans wapo uwanja wao wa nyumbani pale Azam Complex kukabiliana na KMC wa kusanya mapato kutoka Kinondoni. Hatuna la ziada, mimi niseme tu asalamu alaikum, nikutakie majukumu mema. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV.